Sasa mimi sio msemaji wa Julio, mimi ni msemaji wa timu ya Singida. Nadhani hilo la yeye kuvaa hivyo ni yeye mwenyewe anaweza kulitolea ufafanuzi zaidi.
Ndio, ni kweli wewe sio msemaji wa Julio, lakini wewe ndio umevaa nembo ya timu ya Singida na wewe ndio mtetezi wa timu ya Singida na wewe ndio afisa habari wa timu ya Singida.
Hana
Sasa anapovaa nembo wakati unajua kabisa Julio ni mwajiriwa wa timu yako, wewe ndio msemaji wa timu, ndio maana tunakuuliza.
mkataba ambao unambana. Ndio hicho ninachokisema. Mimi nakuwa msemaji wa watu ambao wameajiriwa na tayari. Yaani kama mchezaji tayari ameshasajiliwa moja kwa moja, kama kocha tayari ana mkataba ambao umekamilika, una vipengele vyake vya kumkataza asifanye hiki, asifanye kile. Kwa hiyo kwa sababu mkataba huo ambao nimesema majadiliano yanaendelea bado haujasainiwa, nakosa nguvu ya kumsemea kwa sababu si sehemu ya waajiriwa wa moja kwa moja wa klabu kwa sasa. Ipo pending, mkataba wake pending.
Lakini kwenye ajenda 10 ulimvisha uhusika.
Sijui kama unasikiliza kuelewa ndugu yangu. Mimi nilisema nisikilize vizuri.
Ajenda 10 sio mwajiriwa.
Usiwachanganye wasikilizaji.
Sio Julio sio mwajiriwa.
Usiwachanganye wasikilizaji. Mimi nilichokisema.
Twende hapa taratibu Masanza.
Nisikilize basi, nisikilize ndugu yangu.
Julio sio mwajiriwa, lakini ilikuwaje ukamvisha ajenda 10?
Tumeulizia taarifa, basi tunabishana tena. Tunaulizia taarifa na mimi nakupa taarifa.
Sawa, karibu kaka.
Jibu vizuri, nilikwambia yule alisaini pre-contract, mkataba wa awali, na ndio maana akawa sehemu ya timu.
Okay. Ndio.
Kwenye kusaini mkataba wa moja kwa moja, yapo mapendekezo ambayo yalikuja yakasababisha pending kwanza, ndio hicho kinachoshughulikiwa. Yakifikia mwafaka, maana yake atasaini. Akisaini tutakuja kutoa taarifa rasmi kwamba mkataba umekamilika rasmi, anakuwa ni kocha moja kwa moja. Hapo sasa anakuwa mwajiriwa, na mimi naweza nikaongelea chochote anachokifanya ambacho ni nje ya mkataba.
Lakini hili la kuvaa uzi wakati yupo Singida Fountain Gate hauwezi kulizungumzia.
Hiyo nafikiri unaweza ukamuuliza yeye moja kwa moja kwa sababu hajasaini mkataba wa moja kwa moja.
Okay, kwa hiyo nyinyi mnamvisha majukumu ambayo mnaona kwenu nyinyi yana maslahi.
Asante sana ndugu yangu, nikutakia wakati mwema.